Naam, Bwana Yesu asifiwe, rafiki yangu, ndugu yangu. Karibu tena katika siku ya leo, siku ya neema ambayo Mungu ametupa katika maisha ya kwetu. Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Bwana Yesu kwa kutusaidia, kwa kutupa neema katika njia zetu. Katika siku ya leo nitaenda kuzungumza mambo machache sana kuhusiana na Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu na utendaji wa Roho Mtakatifu katikati ya maisha ya Mkristo. Nitasoma kitabu kile cha Warumi 8 mstari wa 12 hadi 16. Biblia inasema, basi kama ni hivyo ndugu, tu wa deni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Haleluya, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji. Kwa habari ya Roho Mtakatifu, hatujapokea Roho wa Mungu aletaye hofu, bali tumepokea Roho wa Mungu aletaye ujasiri. Katikati ya maisha yako, katikati ya njia zako, ninajua kuna sehemu unakutana na changamoto mbalimbali, unakutana na shida mbalimbali. Kuna wakati hadi unafika hali ya kukata tamaa, lakini Biblia inarudi inaniambia kwamba hatukupokea Roho Mtakatifu ambaye analeta hofu, bali tulipokea Roho Mtakatifu ambaye analeta ujasiri. Kinyume cha hofu ni ujasiri. Haleluya. Biblia inapozungumza kwamba kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kumbe Biblia inapoanza neno kwa kuwa, ujue kwamba kuna different hapo, kuna utofauti. Kuna watu wanaoongozwa na mili, wanaoongozwa na akili zao na nia zao, lakini kuna wale watu wanaoongozwa na Roho wa Kristo ambaye ni mimi na wewe, ambapo tumeokoka, tumemwamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Na yule Kristo akaachilia ile ahadi ya nguvu yake, ahadi ya Roho Mtakatifu ndani ya mioyo ya kwetu. Ndiyo maana anatuambia kwamba hatujapokea roho iletayo hofu, hatujapokea roho iletayo mashaka, bali tumepokea roho iletayo neema, iletayo uwezesho, iletayo nguvu, iletayo ufahamu, iletayo maarifa, iletayo kuvuka ng'ambo kwenda sehemu nyingine. Roho Mtakatifu uliye naye katika maisha yako, hatujapewa Roho Mtakatifu wa kubaki pale pale. Hatujapewa Roho Mtakatifu wa kuwa wa kawaida. Tumepewa Roho anayeleta heshima. Tumepewa Roho anayeleta kufanikiwa. Tumepewa Roho anayeleta kuinuliwa. Tumepewa Roho anayetusaidia katika maisha yetu. Anamalizia anasema, kwa kuwa Roho wa Mungu anatushuhudia, anashuhudia na roho zetu, kwa kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, hauna haja ya kuogopa tena katika jaribu lako, katika changamoto zako, katika shida yoyote. Amini ya kwamba Bwana atakusaidia na utavuka, utafika mbali katika jina la Yesu. Amina.